Lakini njoo kijana kutoka Kamachumu, huyu alifungishwa ndoa na mwanamke ambaye hana uke, akaingizwa, akauziwa gunia kama Yakobo, akafungiwa mbuzi kwenye gunia. Mwanamke hana uke kabisa, ana tundu dogo sana, anapitisha kitundu kidogo sana. Sasa ameoa, wanaenda kitandani, bwana vipi? Mali hamna. Hebu njoo yule kijana yuko wapi yule? Kijana mtanashati kama huyu kalipa mahali, mambo hayapo kabisa. Mwanamke kavu kabisa, kajitahidi kapekua, tufanyeje? Tulete kisu tupasue, tufanyeje? Sasa anakuja kuniuliza baba mchungaji, sasa tunafanyaje? Ameshafungisha ndoa na wachungaji wake wa kiroho wale ambao neno la Mungu alipo wafanye utafiti wao, akija tu kucheza kucheza pachika mwanamke. Kwa hiyo sasa ameoa, ameshalipa mahali, amewekwa ndani, ina maana hali ni mbaya. Hebu mpe maiki kwanza. Ilikuwaje ukaoa mwanamke huyo?
Naam.
Ilikuwaje ukapata huyu mwanamke wa namna hiyo?
Huyu mwanamke tulikuwa tunasali naye kanisani,
Kanisa gani?
kanisa la PAG.
Aha.
Process zote nilifanya kwa sababu nilikuwa nimesimama kiroho, mali nikatoa,
Ulilipa huko?
nililipa 800,000. Nikafanya process zote, ndio ikafungwa.
Ndoa ikafungwa.
Sasa vikaanza vitu vya ajabu. Kwanza tu siku hiyo hiyo mambo yakawa magumu baada ya
Ukaenda kitandani, mambo yakawa magumu.
yani hata ile hata hatujaenda. Yani hata kumwangalia tu siku hiyo hiyo. Kwanza hata kifuani, yani kilikuwa kifuani kama cha kwangu tu hivi hapa, hakuna chochote.
Hana matiti.
Yani ikawa siku ngumu, lakini baada ya siku kama tatu hivi kwa kuwa nilivumilia tu siku hiyo, kwa sababu yani ilikuwa siku ilikuwa ngumu, yani ilikuwa kidogo tu nimfukuze tu siku hiyo hiyo, lakini kama nijiulize
Kwa hiyo ulipoenda chumbani sasa ukaona mambo hayapo.
yani kwanza hata tu yeye tu ilikuwa tu yani yale masuala kwa wanandoa najua
Kwani ulipomuoa si ulimchumbia?
nilimchumbia, lakini baba
Ulikuwa unamuona hana matiti, hana
yani yeye alikuwa anaweka weka tu nguo, alikuwa anaonekana tu ni kawaida kwa nje.
nguo. Haya. Kumbe watu wanaweka nguo huku ndani, anaweka sidiria, unaona ni mwanamke. Siku mnaweza kuoa wanaume.
Sasa mambo yalikuwa magumu, ikabidi nimshirikishe tu kiongozi wangu. Nilipomshirikisha akasema tuvumilie, Mungu atafanya. Kweli nikawa nimevumilia, ikaenda siku zikapita. Kumbe yule mdada alikuwa amemfungia kwao kwamba wazazi wake waliingia mkataba kwamba sijaga akaolewa. Ina maana alivoolewa alivuruga, akaanza kuugua, mwisho mwisho akawa kipofu mpaka sasa haoni. Nikawa nimemrudisha kwao, kumrudisha kwao. Sasa hapo na mimi nikakasirika kisaikolojia.
Ni kweli.
Nikaona hapa sasa nimeokoka, nimeoa, mimi ni kijana. Sasa maswali mengi yakanijaa. Namshukuru Mungu, huyu mchungaji uliyomtuma Kamachumu ni mchungaji, yani mchungaji mmoja makini sana.
Kama chuo. Amekusaidia. Sawa sawa kabisa.
Amenisaidia sana mchungaji Mibaraka yuko hapo. Yaani amenikuta hatua ya mwisho sasa naenda kuanguka dhambini. Amenikuta hatua ya mwisho kabisa, yani hapo kwamba hapa hazipiti sasa, yani hazipiti hata siku nne sijaenda kuzama dhambini. Kwa sababu nilikuwa nishadhamiria kwamba hapa sasa naenda kuwa hata kigiza. Akawa amenikataza akasema hapana.
Twende semina.
Akawa amenisimamia.
Mpaka nimekuja hapa mimi Kanani nilikuwa sijasali hata majuma matatu.
Sawa sawa.
Ili leo Jumapili hii ndio ilikuwa Jumapili ya 4 namaliza mwezi kanisani.
Haleluya. Haleluya.
Lakini nilikuwa nishatiwa nguvu, nishaendelea vizuri kiroho, hata haya mambo nilikuwa yani kiasi kwamba hata nilikuwa nimefika sehemu silali usingizi.
Sawa sawa. Asante sana.
Lakini baada ya kuniwekea mkono akaniombea, nilikuwa hata nimetulia tu, nimekuwa vizuri kiroho.
Haya, asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Davis Moses.
Davis. Baada ya hapa unione ofisini.
Naam.
Baada ya hapa unione ofisini.
Amen, amen.
Kimaliza hapa ibada usiwahi kuondoka.
Amen.
Jamani, mnasikia hayo mambo? Yamo duniani humu. Enenda tu Davis. Makofi kwa ajili yake. Huyo hana mke. Amen. Hana.